Ushindi kupata pointi 3 ndani ya mji wa Lamu, poa tu sana, yani najisikia poa sana. Kweli kufunga bao 2 na kuwapa ushindi wenzangu ni jambo kubwa, lakini sijaridhika cause chances zilikuwa zaidi za kupata mabao zaidi ya mawili nilipata. Alikuwa nina nia kufunga zaidi, lakini yale Mungu aliyopanga akatupa ushindi.
Inakuwa vipi?
Nyumbani watasikia uzito zaidi. Hapa nyumbani kwao wamesikia uzito na kwetu tutasikia uzito zaidi, na watarajie mabao zaidi na ushindi mkubwa inshallah.
Kusema la kweli, hii game tulikuwa na matarajio makubwa ya kuwin hii game, lakini sasa sisi tunapanga yetu na Mungu anapanga yake. Tumecheza kadri ya uwezo wetu na tumejikakamua venye inakuwa, lakini sasa katika mpira lazima kuna mshindi na mshindwa. So tumejitahidi ile yetu yote na bado hatujavunjika morali, tutaendelea na bidii yetu kwa sababu tuna matarajio ya kupanda ligi za juu, na hapa si mwanzo, kufungwa si
Labda kuna mahali kulikuwa na makosa na pengine mtaweza kurekebisha kwa mechi zinazokuja.
Makosa. Nafikiri tulikuwa hatujaingia kwa game vizuri, wakatupatiliza na wakatumia hizo chance. Nafikiri sisi pia tumepata chance nyingi na hatukuweza kuzitumia, so weakness ilikuwa ni hapo. Laiti tungezitumia zile chance, basi tungekuwa na bao kama sita ama saba, lakini sasa Mungu anapanga yake nawe unapanga yako, haiwezi kuwa. So tutajitahidi next game inshallah,